Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kwa sasa hivi tunashuhudia michezo mbalimbali ikiwa inaendelea, lakini kwa upande wa vilabu vyetu hivi vikubwa nikiwa naizungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa klabu ya Dar es Young African, wao wanajipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kushiriki vyema michezo mbalimbali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa upande wa Simba, mchezo ambao ulichezwa siku ya Jumamosi, tuliweza kuwaona wakipata sare ya bao 1 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kwa upande wa klabu ya Dar es Young African Ijumaa iliyopita wao waliweza kupoteza kwa kuambulia kichapo dhidi ya CR Belouizdad 3-0 pale nchini Algeria. Sasa kwenye mechi nyingine ambazo zinafuata, vipo vilabu ambavyo vinazidi kuwekewa mazingira ambayo yataweza kuwafanya na wao pia waweze kupoteza, hasa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye mchezo wao kati ya Jwaneng Galaxy na Simba, ligi ya mabingwa Afrika hatua ya pili, ambao awali ulipangwa kuweza kuchezwa kwenye uwanja wa taifa wa Botswana, sasa utachezwa kwenye uwanja wa Obed Itani Chiume mjini Francistown, ambao ni kilomita 400 kutoka mji mkuu wa Gaborone. Yani kilomita fulani hivi 400, yani unazijua kilomita 400 kama kilomita 25 ni kutoka Kawe kwenda mpaka Mbezi mwisho. Sasa piga hesabu kilomita 400 ambazo Simba wanapaswa kuweza kuzitumia kwa ajili ya kusafiri kwenda kutafuta huu uwanja unaoitwa Obed Itani Chilume mjini Francistown, ambapo ndipo mbungi linaenda kupigwa. So mechi hiyo itapigwa siku ya Jumamosi Disemba 2 saa 10 jioni, na Simba itakuwa ikisaka pointi 3 baada ya kuweza kuanza na sare hapa nyumbani, huku Jwaneng ikiingia na morali baada ya kuweza kuchukua pointi 3 ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Unajua tayari wanyama kabisa washajua ni kwa namna gani ambavyo wao wana morali, wametoka kushinda, lakini Simba ndio hiyo inajiuliza ni kwa namna gani ambavyo na wao pia wataweza kupata ushindi kwenye michezo hii hapa. Tumetoka kushuhudia kocha mpya wa Simba akiweza kutua kunako kikosi hicho, lakini pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kuahidi kuweza kuyafanya kunako kikosi hicho, ikiwa ni pamoja na maamuzi. Amesema hataki kuingiliwa kwenye kila jambo ambalo atakuwa analifanya kunako kikosi hicho, ila atakuwa anapokea mapendekezo ambayo yatakuwa yanatolewa na viongozi kadha wa kadha kunako kikosi hicho hapo. Kwa hiyo lile jambo la kusema chama, yani kocha ingie kwenye mfumo wa chama na sio chama ingie kwenye mfumo wa kocha, kwa upande wa Benchika nadhani kuna mambo kadha wa kadha yataweza kupigwa panga hivi na watu watajua ni kwa namna gani ambavyo na wao pia wanapaswa kuweza kujua ni yapi majukumu ya mwalimu na ni yapi majukumu ya uongozi kama uongozi. Mambo ya kiongozi kuja kuipanga kikosi, kiongozi anakuja kupanga kikosi ambacho kitashuka uwanjani na kuhakikisha anaweka wale wachezaji wake pendwa pasipo kuzingatia kwamba huyo mchezaji ameonyesha performance gani kwenye mazoezi na hakushuhudia pia hayo mazoezi, kitu ambacho kimekuwa kinawakosti baadhi ya makocha wa hapa nchini kuweza kupoteza michezo kutokana na sababu tu ambazo zinatolewa na uongozi. Sasa Benchika amesema kuna mambo ambayo atahitaji kuyafanya yeye kama kiongozi au kama kocha, na hahitaji kuweza kuona anaingiliwa na uongozi kwenye majukumu yake. Kitu ambacho viongozi wanapaswa kuweza kusubiri ni kuona au kushuhudia matokeo mazuri au mabaya ambayo yataweza kutokea baada ya kuweza kutoa maamuzi yake. Shirikisho la Soka Afrika CAF limetaja sababu ya kufungia uwanja huo ni kutokukidhi vigezo, huku kikosi cha Simba kikitarajiwa kusafiri siku ya Ijumaa. Yaani wanasafiri Ijumaa, alafu mechi ni Jumamosi, siku moja tu, alafu kesho mbunge linapigwa. Au kwa sababu ni Afrika, wanaona ukaribu uliopo hapa na hapo Botswana sio mbali, na hawahitaji kwenda kutumia muda fulani vimrefu kwa ajili ya kujipanga kwenye kile ambacho anaenda kukihitaji kwenye ule uwanja Wa pale Botswana. Kikubwa tusubirie tuweze kushuhudia ni kitu gani ambacho kitapatikana kunako mchezo huo, na tutajua ni kwa namna gani ambavyo Simba na wao pia wamebadilika au bado wanaendelea na lile pira papatu papatu ambalo limemfanya Robertinho kuweza kutimuliwa, na sasa hivi Benchika pamoja na kikosi chake cha makocha watatu ambacho wameingia nacho, tuone ni kwa namna gani ambavyo ataweza kufanya mabadiliko au rotation kwenye kikosi chake. Bwana, mimi ni official PMTZ_, that's my IG name, ni follow hapo. Unyama utakuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani utaendelea kuzipata kupitia channel hii hapa kunako kikosi hicho hapo. Kwa hiyo lile jambo la kusema Chama yani kocha ingie kwenye mfumo wa Chama na sio Chama ingie kwenye mfumo wa kocha, kwa upande wa Benchika nadhani kuna mambo kadha wa kadha yataweza kupigwa panga hivi na watu watajua ni kwa namna gani ambavyo na wao pia wanapaswa kuweza kujua ni yapi majukumu ya mwalimu na ni yapi majukumu ya uongozi kama uongozi. Mambo ya kiongozi kuja kuipanga kikosi, kiongozi anakuja kupanga kikosi ambacho kitashuka uwanjani na kuhakikisha anaweka wale wachezaji wake pendwa pasipo kuzingatia kwamba huyo mchezaji ameonyesha performance gani kwenye mazoezi na hakushuhudia pia hayo mazoezi, kitu ambacho kimekuwa kinawakosti baadhi ya makocha wa hapa nchini kuweza kupoteza michezo kutokana na sababu tu ambazo zinatolewa na uongozi. Sasa Benchika amesema kuna mambo ambayo atahitaji kuyafanya yeye kama kiongozi au kama kocha, na hahitaji kuweza kuona anaingiliwa na uongozi kwenye majukumu yake. Kitu ambacho viongozi wanapaswa kuweza kusubiri ni kuona au kushuhudia matokeo mazuri au mabaya ambayo yataweza kutokea baada ya kuweza kutoa maamuzi yake. Shirikisho la Soka Afrika CAF limetaja sababu ya kufungia uwanja huo ni kutokukidhi vigezo, huku kikosi cha Simba kikitarajiwa kusafiri siku ya Ijumaa. Yaani wanasafiri Ijumaa, alafu mechi ni Jumamosi, siku moja tu, alafu kesho mbunge linapigwa. Au kwa sababu ni Afrika wanaona ukaribu uliopo hapa na hapo Botswana sio mbali, na hawahitaji kwenda kutumia muda fulani mrefu kwa ajili ya kujipanga kwenye kile ambacho anaenda kukihitaji kwenye ule uwanja wa pale Botswana. Kikubwa tusubirie tuweze kushuhudia ni kitu gani ambacho kitapatikana kunako mchezo huo, na tutajua ni kwa namna gani ambavyo Simba na wao pia wamebadilika au bado wanaendelea na lile pira papatu papatu ambalo limemfanya Robertinho kuweza kutimuliwa, na sasa hivi Benchika pamoja na kikosi chake cha makocha watatu ambacho wameingia nacho, tuone ni kwa namna gani ambavyo ataweza kufanya mabadiliko au rotation kwenye kikosi chake. Bwana, mimi ni official PMTZ_, that's my IG name, ni follow hapo. Unyama utakuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani utaendelea kuzipata kupitia channel hii hapa.